Amuru bidiyari diyari Laila uqabbilu dhal jidar wa dhal jidar fama hubbu albayti shaghafna alqalba lakina alhubba man sakana diyar. Jamani, mimi napita katika mitaa ya kina Laila, nagusu ukuta huu na ukuta ule, si kwa sababu nazipenda kuta, na wapenda walio ndani ya kuta hizo. Wenzake wakaiona hatari, hususan baba yake, akaanza kumnasihi kidogo kidogo kwamba aache, lakini hakuacha. Kilichoharibu zaidi, siku moja alipita akamwona mbwa wa Laila. Mbwa wa Laila, Laila alikuwa na mbwa wake, akajua huyu mbwa anapokwenda mwisho atanifikisha kwa Laila. Akamfuata nyuma yake, akapita mbele ya watu wanaswali, yeye akawapita kama hakuwaona, na hakuwaona kweli, kwa sababu mapenzi yalikuwa yameshamfunga macho. Wakati sasa anarudi, wale wamemaliza kuswali wanamwambia Kais, unavyofanya sivyo, mpaka swala hutaki tena kuswali kwa sababu ya Laila. Akawauliza, hivi nyinyi mmeniona? Wakamwambia ndiyo, tumekuona. Asema basi hamkuswali. Lao mngempenda Mungu wenu kama mimi ninavyompenda Laila, msingeniona kama vile mimi ambavyo sikuwaona. Ikawa ni hatari. Akafika pahali akawa kuna wanyama wanaitwa ghazala. Ghazala ni wale swara, macho yao ukiwatizama wale wanyama kama yametiwa wanja, na shingo zao ni nzuri, na Waarabu wakitoa mashairi wanamfananisha mwanamke na mnyama huyu. Huyu bwana alikuwa hawaui wale, kwa sababu kisingizio chake anasema wanafanana sana na Leila wake, na wale wanyama mpaka wakawa wamemzoea, hata akiwakamata wao wanakubali tu, kwa sababu wanajua huyu hatudhuru. Siku moja wakaona watu wamemsaka, wamempata yule, akawatolea upanga, akamwambia mwacheni. Akamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu hiya shabihatun bilaila, anafanana sana na Laila wangu. Akamwambia basi mchukue. Akamchukua akampeleka msituni. Yule mnyama alipokuwa anapiga hatua, kisha akageuza shingo akamtizama, huyu mtu aina gani? Wakati macho yao yamekutana, akasema ainaki ainaha wajiduki jiduha illa anna azma saqi minki raqiqu, wallahi macho yako kama macho yake kweli Laila, na shingo yako kama shingo yake, tofauti miguu yako miundi yako ni membamba sana tu, Laila hayuko hivyo. Haya ni mapenzi, Mheshimiwa Rais na alhadhirin. Baba wa Kaisu Laila alimchukua akampeleka Makka, akamwambia ya Qais, taallaq biastari alkaaba, kumbatia hizo pazia za Alkaaba, isalillah, muombe Mwenyezi Mungu kwa yakini, an yudhhiba anka hubbaha wa waslaha, akuondoshee mapenzi ya huyu mtoto. Akakamata kweli Alkaaba, akasema Allahumma inni as'aluka hubbaha wa waslaha. Yeye akaomba tofauti, ya Rabbi, nakuomba niingize kaba kaba katika mapenzi ya Laila, wala usininyime. Baba alikasirika sana, akamchukua mwanawe akampiga mpaka akazimia. Kaisu Laila alizimia mbele ya Alkaaba, waliokuja wakampepea pepea. Alipopata fahamu akasema Rabbi inni as'aluka hubbaha wa yarhamu Allahu abdan qala amina. Ya Rabbi, niruzuku mapenzi ya Laila, na atakayesema amin mrehemu mja huyo. Kaisu Laila aliacha historia, wanasema ni a'dhamu qissati ishqin hadatha fi tarikh, ni kisa cha mapenzi kilichotokea hakijawahi kutokea katika dunia. Mapenzi yakiwa hivi yanampeleka mtu pabaya. Mwisho, Mheshimiwa Rais na hadhirin, aliwahi kusema huyu, arani idha sallaitu yammamtu wajhi nahwaha, hata siku nikiswali naelekeza uso wangu aliko Leila. Wa in kana almusalla waraiya, hata kama kibla kiko nyuma yangu, maadamu Leila yuko huku, mimi naelekea huko huko, ilikuwa ndio kibla chake. Kisha anasema hatta idha sallaitu idha dhakartuha, napomkumbuka yeye, hata nikiswali siwezi nikatambua athamaniyatan sallaitu duha am thamania, nimesali rakaa mbili au rakaa tatu. Wa kuntu aghshi ghashiyatan min ghairi nuas, mara nyingine ilikuwa nikilala lakini sina usingizi. Laalla khayaliya yalqa khayaliya, huenda nikapata ndoto na yeye akaota tukaonana.
Ndugu yetu, sisi hatukupi mawaidha, tunakuambia tu kwamba ukaishi na mkeo vizuri, mupendane, uheshimiane naye, kontroli ulimi wako, kwa sababu kitu chochote mwanzo wake ni ulimi. Na huu uzuri ambao unauona kwa mkeo na utakaoonekana kwako, nusu ya uzuri wa mtu utaonekana pale anapoanza kuongea. Ukianza kuongea, hata uwe mzuri kiasi gani, watu wanaweza wakakuchukia kutokamana na kauli yako. Kwa hiyo tengeza vizuri maneno yako. Anasema fuadul fata nisfun, lisanul fata nisfun, wa nisfun fuaduhu falam yabqa illa surati lahmi waddam. Mtu ni nusu mbili, moja ulimi na moja moyo wake. Kwa hiyo hakuna kitu kingine isipokuwa mwili na mifupa. Mwenyezi Mungu aitengeze ndoa hii, awape khairi na baraka, awape dhurriyatan saliha, awajalie waliooa wote wabarikiwe katika ndoa zao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.